IQRA Online TV.
Amir wa taasisi ya TAMPRO ameeleza miradi inayoendeshwa na TAMPRO ni BAYTULMAL ambayo inajihusisha na utoaji wa zaka. Kuanzia mwezi wa Ramadhani mpaka sasa tumekusanya shilingi milioni 8 na tutagawa shilingi milioni 7, na hii tunatoa kwa awamu ya kwanza. Ameeleza kuwa watu wanaopatiwa zaka hii ni wale wafanyakazi wadogo wadogo na watakaonufaika na awamu ya kwanza ya zaka hii ni watu 30. Lakini pia amewaambia kuwa atakayefanya vizuri katika zaka walizopatiwa kuna fursa ya kuwezesha zaidi katika mifuko huu wa BAYTULMAL.
Wajasiriamali wadogo wadogo wapatao 30 ambao wamepatiwa zaka hiyo kwa ajili ya kuwawezesha kuzinua zile biashara zao. Hiyo ndio ilikuwa shughuli yetu ya leo, kwa maana ya kwamba kila mmoja amepatiwa kiwango ambacho kinaweza kikamsaidia katika kuinua ile biashara yake. Na hili ni tukio la mwanzo tu, kwa maana ya kwamba hii ni awamu ya mwanzo. Swala la ugawaji litaendelea pale tu ambapo Waislamu watakuwa pia wametoa zaka nyingine. Kwa muktasari, hiyo ndio ilikuwa shughuli yetu hii ya leo. Zaka kama inavyofahamika ina malengo makubwa mawili. Moja ni kuwatakasa au kuwapa baraka wale ambao wanatoa zaka zao, lakini pia ni kuwajengea matumaini wanyonge, kuwajengea matumaini watu ambao hali zao pengine ni duni, ili na wao ifikie mahala kwamba wajikomboe kiuchumi na ikiwezekana na wao waweze kuanza kulipa zaka. Tumeanza kama nilivyosema na wanufaika wapatao 30, lakini swala hili litakuwa ni endelevu na tunatarajia kuendelea kugawa kila tutakapokuwa tunakusanya zaka hiyo.
Naye Rais wa Hayat Ulama Sheikh Abdallah Ndauga amewasisitiza wapewaji wasione kuwa ni zaka tu, lakini swala muhimu wafahamu zaka ina umuhimu gani na kuwa sio ihsan tu, waendelee kufanya vyema kwenye nafasi zao katika zaka wanazopatiwa, na pia wafahamu zaka ni miongoni mwa nguzo katika nguzo za Uislamu.
Tubadilishe mafuhumu, tusiseme kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kupokea zaka zetu na tunaondoka. Yaani hilo ndio tukio lenyewe au ndio jambo lenyewe na limekwisha. Hapana. Swala kubwa zaidi ni kwamba ni kujua hii zaka ina nafasi gani katika umma wetu sisi kama Waislamu. Ndio kitu muhimu sana cha kufahamu hicho. Zaka ina nafasi gani katika umma wetu au jamii yetu ya Kiislamu? Hilo ndio swala muhimu sana ambalo tutoke nalo hilo. Nikisema hivyo kwa maana ya kwamba kupewa zaka au kupokea zaka sio ihsani. Kupokea zaka sio ihsani, wala mtu asitoke hapa akatoka na shukrani, nashukuru kweli wale TAMPRO wale, watu wazuri kweli wale watu wale wamenipa zaka, yani kama kuna ihsani fulani wameifanya. Hapana, si maana yake hiyo. Maana yake ni kuwaombea dua kwamba waendelee kufanya juhudi za kuelimisha umma na kushawishi umma kuwarejesha katika utaratibu wao wa Kiislamu uliokuwa sawasawa, ili vipatikane vipato na pesa, halafu wenye haki zao wapewe. Hilo ndio swala muhimu la kufahamu. Jengine tena la kufahamu ni kwamba hii zaka si maana yake ni nguzo au ni jambo alifahamu mwenye uwezo wa pesa. Hapana, hii ni nguzo katika nguzo za Kiislamu kama nguzo nyingine tano za Kiislamu: shahada, swala, zaka, somu na hija. Hizi ni nguzo tano, ukitoa moja tu Uislamu hakuna hapo. Sasa muhimu tufahamu hivyo, hata kama wewe haujafikia kiwango cha kuitoa hiyo zaka hiyo, lakini ni wajibu wewe mtoto wako mdogo ajue huku anakuwa kama katika Uislamu kuna kitu kinachoitwa kutoa zaka.
Aidha, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Al-Hadi amepongeza BAYTULMAL kwa hicho walichokifanya na amewaahidi kuwa mabalozi wa jambo hili na kuitaja TAMPRO kwenye maeneo tofauti tofauti.
Nianze kusema kwa kuwapongeza TAMPRO kwa kuthibitisha Uislamu kwa vitendo katika baadhi ya maeneo yake. Mmoja katika wasemaji aliwahi kunukuliwa akisema, al-af'alu hiya allati tuhaqiqu haqiqata al-haya wa amma binisbati al-kalami fa innaha falsafa. Anasema vitendo, tatbiq, ndio kitu pekee kinachohakikisha maisha anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukija upande wa maneno, maneno ni falsafa tu, ni falsafa tu. Naanza hivi kwa sababu mimi binafsi tangu mdogo nazaliwa, nakuwa, nafikia kubalehe, nasoma, nafanya kazi hizi za dawa na nyinginezo. Maneno kuhusiana na zaka ni mengi sana. Tumeyaona katika vitabu tulivyosoma vidogo vidogo, lakini pia tukaja kuyaona katika maraji, matabu makubwa makubwa, na isitoshe tumezisikia khutabi na mawaidha mengi kuhusiana na zaka. Lakini hili la kuitimiza zaka kwa vitendo kama hivi, inawezekana ndio tunaanza kuona sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui niko sawa sawa? Lakini kuiona zaka kwenye vitabu, mimi nikikuhadithia vitabu nilivyosoma zaka vinafika hata 200 kuhusiana na alfaslu fi zaka, nimeona sana. Leo mvua mvua. Kwa hiyo niwapongeze na niwaombee sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niongeze maneno, muliendeleza jambo hili kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atawajalia. Nyinyi mmekuwa ni mfano katika taasisi nyingi sana ambazo zipo na zinajinasibu katika Uislamu. Mmekuwa ni mfano bora. Endelezeni jambo hili, na chochote ndani yake kuna kuwa na changamoto. Najua zipo ambazo zishawakabili, lakini zipo zitakazowakabili. Nyinyi msirudi nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio kudwa kwetu. Amepita huko, lakini aling'ang'ana katika kuhakikisha risala inafika na inafanyiwa kazi, na mpaka ilipofika siku karibu ya kufa ndo akasema maneno yake yale sisi tunayatumia sana katika hotuba zetu, lakini maana yake ni hiyo. Anasema taraktukum ala almahajjati albayda. Wapokezi wa hadithi ile wanasema imebaki siku chache kabla hajakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aliyasema maneno yale kwamba nitakufa, lakini sina shaka, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha, naondoka lakini na hakika nimekuacheni katika hoja na mafundisho yasiyokuwa na chenga, ya wazi kabisa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awaongezee weledi, hikma na busara katika kulitekeleza jambo hili. Na hapo hapo nijaze kabisa kwa nafasi alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitakuwa balozi namba 1 Dar es Salaam katika jambo hili,
Allah.
kwa sababu nacho sasa cha kusemea. Nimezoea kusema katika member muda mrefu, lakini unajua kila mmoja anakuwa na masafa yake, frequency. Frequency yangu labda ilikuwa inaishia katika hizi zawia 4 za msikiti wa Kichangani, lakini sasa nayo frequency ya kuzungumza katika wilaya 5 za Dar es Salaam kwa mikoa yake mitatu kwa kata 102.
Mashaallah.
Nitasema hayo nikiwa Tegeta, nitasema kuna TAMPRO, nendeni mkapeleke zaka zenu kule, na pia nitawasiliana na nyinyi katika jambo hili.
Alhamdulillah.
Naye pia Khalfan Salim Abdallah, mkurugenzi wa kampuni ya ushauri na mafunzo, wao nao wamehamasisha utoaji wa zaka, na leo hii amekuja kuishuhudia ugawaji huu wa zaka unaofanyika na BAYTULMAL, na amezungumza faida ya zaka ni kupambana na umaskini.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jina langu naitwa Khalfan Abdallah Salim, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ushauri na mafunzo inayoitwa Abrar Consult.
ambayo iko hapa Tanzania, Dar es Salaam na Nairobi, Kenya. Na moja katika mambo ambayo tunayafanya na kuhamasisha ni swala la zaka, na tunaelimisha juu ya zaka ni kitu gani, na vile vile tunashauri wafanya biashara na wale wote wanaostahili kutoa zaka namna ya utoaji wa zaka kwa ufanisi na kwa athari unavyotakiwa kufanywa. Leo hii nimekuja mimi kushuhudia kama mdau kupitia mwaliko wa wenzetu wa BAYTULMAL Tanzania ambayo iko chini ya TAMPRO, kushuhudia juu ya ugawaji wa zaka ambayo imekusanywa na BAYTULMAL Tanzania, na hivyo ni jambo la kupigiwa mfano kwa Tanzania, na haya ni mambo ambayo kwa kweli wenzetu katika nchi jirani wameanza muda mrefu na sehemu nyingine duniani wameanza muda mrefu, na sisi tunaona kwamba sasa kwa upande wa Tanzania tunajipanga na kuona kwamba hili jambo linapewa nafasi inayostahili ili kuweza kuleta athari chana katika jamii. Zaka ina umuhimu mkubwa sana, mkubwa sana. Tunapozungumzia leo katika malengo makubwa ya kidunia, yani Sustainable Development Goals, lengo number 1 wanasema ni no poverty, kumaliza umaskini, na lengo jingine wanasema no hungers na mengineyo. Na kwa kweli katika Uislamu jambo hili la no poverty, no hunger ni kitu ambacho tunakikuta kwamba ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Yani kuna nguzo nzima ambayo imewekwa katika Uislamu ambayo ni ya zaka, ikiwa ina lengo la kuhakikisha kwamba hakuna umaskini au tunapambana na umaskini, na vile vile hakuna mwenye njaa, hakuna mtu atakayelala na njaa, zero hunger. Na hivyo basi zaka ni ibada kwa Waislamu, kwa maana ya kwamba ni jambo lililofaridhishwa kwa yule ambaye ana mali maalum ambaye imefikia kiwango maalum, na anapotimiza ibada hii anapata kheri nyingi ikiwemo baraka katika mali yake, vile vile ulinzi katika mali yake, anaepushwa na majanga mbalimbali ya moto, ya kuibiwa na maafa mbalimbali. Lakini jamii nzima inapokuwa inatoa zaka vile vile inakuwa inaleta baraka za Mwenyezi Mungu katika jamii hiyo, kuweza kuzidishiwa, kuzidi kubarikiwa katika shughuli zao za uzalishaji, katika vipato vyao, na kuweza kuwa ni jamii ambayo itakuwa ni yenye amani na upendo na mshikamano, kwa sababu zaka inatengeneza daraja juu ya kuyafikia haya yote: amani, mapenzi, mshikamano katika jamii.
Zaka ni mali maalum na wanapewa watu maalum na kwa kiwango maalum. Langu jina ni Idris Moita na hii ni IQRA Online TV.
IQRA Online TV.